Siwezi kubaki, na kama nitaondoka siwezi kuondoka hivi hivi. Ninakupromise nitakufanyia kitu ambacho hutakaa ukasahau maisha yako yote. Labda mimi mwenyewe sio angel.
Hilo ndo neno. Sasa wewe huyo ndo Angel unayemjua, mtoto fulani mwenye roho ya kikatili. Alo we, nilikwambia kaka, nilikwambia jirani. Hayo mambo yako ya kupapa papa papa. Cha kwanza, si umeona? Unajua kakake.
Umetimiza ahadi yako. Lengo lako limetimia. Ahadi yako limetimia.
Ndio.
Na mimi la kwako kwa mke wako linatimia.
Okay.
Halo.
I can't wait. Nasubiri.
Hapo itakuwa GG.
Unamjua
Both team to score. Nenda bana usipoke leo. Nani bana?
Mpenzi wako unajua sawa.
Bana, nenda bana. Eh,
Kama laya.
Toka hapa.
Haya.
Unaleta umbea, unakuwa mbea. Umeshindwa kufanya mambo yako, unaleta umbea. Pua kama jagi la mkopo.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu.
Wewe, yani kakake Minashi amenielewa kichizi. Hakuna. Mimi nakwambia. Kweli? Kwanza ni picha linaanza, nimemkuta kakake Minashi anatazamana na Zuberi. Baada ya kuniona mimi akatahamaki. Akasema tumetoka kukuzungumzia sasa hivi. Kiukweli wewe utaishi miaka mingi. Mimi mwenyewe nikafarijika moyoni. Nikasema hakika huyu blaza ananiwaza. Na akasemeje? Akasema sasa mkazi, sikiliza, hapa sisi tumeshapika chakula, kwa hiyo tunaomba tuingie ndani tukale. Wakati huo Zuberi anatuangalia. Tukamwacha pale Zuberi, sijui alikula nini, lakini mimi nachoona alikula utulivu, alafu akaondoka. Tumeenda ndani. Oya noma. Mgoga.
Sawa bwana, lakini hata kama amekukubalia sijui nini, yule sio kiumbe chako mwanangu, sio mtoto wako kabisa.
Sio kiumbe changu hivi. Wewe, mimi saizi hapa nimekubaliana na Minashi kwamba mtoto akizaliwa atamwita jina langu. Atamwita jina langu kwa sababu mimi ni mzazi mlezi wa yule mtoto. Ha, huyu cheki huyu. Ha, wewe. Watakushangaa watu.
Kwa unadhania akikuwa mkubwa utakuwa na chako?
Mimi ndio baba yake kwa sababu muda mwingi naishi naye yeye. Ha.
Ehe, sikio la kufa lisikii dawa. Tuachane na hayo bana. Ila sasa mishe yangu ile ya simu mbona unaipotezea mwanangu kama hautaki kunipa support?
Nikupe support ya nini? Yaani wewe kabisa unajua kwamba hii simu ndio tunu, hii simu ndio inayotuweka mjini hapa. Ile simu ndio ilikuwa sababu ya kisababisho kikuu cha kumkamata Mboneke na kumtia kwenye foleni hapa, kwenye mstari. Wewe unacheza cheza unaiacha, afu unaniambia eti nikupe support. Wewe ulinipa support kwa kumpata nani Minashi? Ulinipa support? Wewe pambana. Mimi kitu changu kimeshakamilika. Sawa?
Najua cha kufanya nini. Kuna mbinu nimeipata. Ngoja niikamilishe, afu zeni utaona mambo yangu yanavyokuwa hivi.
Mimi mambo yangu yameshanyoka hivi. Wewe sijui mambo gani ambayo atakunyokea kama sio kunyoka na hayo mengine.
Yapi?
Haya simu.
Yaani wewe ndugu yangu unanipiga majungu mimi wakati wewe itakiwa ndo si tuambatane hivi.
Wewe uambatane na nani? Mimi naambatana na Minashi tu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Ah. Shemu kama shemu. Aise. Naona shemu umepoa na nguo yako nyeusi. Sijui unaomboleza.
Mboneke, umefuata nini tena hapa?
Sasa nifate nini tena shemu? Unajua mimi shemu nakupenda, sawa? Sogea kwanza nikupe ubuyu ubuyu. Sogea au utaki? Naondoka. Hauna ushirikiano.
Mboneke, kama kunisaidia mambo ya wewe jitu umeshanisaidia na nimejionea kila kitu kwa macho yangu. Nini kimekuleta tena hapa?
Aha, okay. Issue ni kwamba hivi unajua jitu kule maneno anayoyaongea we mtaani. Kila mtu atakayekutana naye anasema wewe kile kidemu changu si mnakijua? Sijui na nini. Sasa si kimenifumania. Sasa sikilizeni, kile kidemu changu hakiwezi kunikimbia mimi. Sijui akiende kwenda popote, lazima atarudi tu. Kwa hiyo anajitapa huko anasema tena Mboneke nikwambie tena tumefinga tumewekeana 10,000 10,000. Mimi tumewekeana 10,000 10,000, akasema haya atarudi. Mimi nikasema yule hawezi akarudi.
Unasikia anasema eti wewe amekuchukulia kama ni maji ya maharage ya Mbeya, yani maji mara moja. Wewe hilo unalichukuliaje? Utarudi au hautarudi kwake?
Mboneke, sasa hivi hapo unavyoniona, sitaki kusikia kitu chochote kinachohusiana na masuala ya Jitu.
Naam, ndio.
Nimeshaamua kuachana na Jitu kabisa, yani nafanya maisha yangu sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya Jitu sijui amefanya nini, ukisikia chochote sitaki kusikia chochote kabisa kumuhusu Jitu. Umenielewa?
Ndio.
So unaweza ukaenda sasa.
Ah, sasa nisikilize, wewe Jitu unamwachaje? Unampa adhabu gani Jitu? Maana alikuzalilisha. Imagine anatembea na rafiki yako kipenzi, na niuma na niuma na niuma, Jitu msaliti na Kaina msaliti na msaliti Shemu. Shemu unawapa adhabu gani wale? Niambie Shemu nipone. Unawapa adhabu gani?
Mboneke, wewe umekosa kazi za kufanya ulikotoka mpaka umekuja hapa, si ndio hivyo? Unahitaji kazi leo nikupe kazi ya kufanya.
Naam.
Unahitaji kazi ya kufanya nikupe kazi ya kufanya. Maana naona kama umekosa kazi za kufanya.
Ah, issue ni kwamba Shemu, unataka uniambie kweli wapi adhabu yoyote Jitu alivyokuzalilisha kwa rafiki yako? Haya, okay, tutoe Jitu. Okay, Kaina rafiki yako amekusaliti wewe, unampa adhabu gani? Ili hali Mungu tu amesema wale watenda dhambi wote tuna adhabu kule ahera, jehanamu, tunachomwa na moto. Je, wewe adhabu gani unampa yule Kaina rafiki yako kama laya kale?
Ila kwa Kaina lazima nifanye kitu Mboneke, siwezi kumwacha hivi hivi. Yaani lazima kuna kitu nifanye.
Sio Kaina tu, samaki mmoja akioza wote wameoza. Jitu mpe adhabu, nataka Jitu ateseke, alie. Mimi ninavyokujua wewe, yale machozi yako yamedondoka, yasidondoke patupu, lazima yaende na watu. Watu wenyewe ni wakina nani? Jitu na Kaina, wape walie. Au nisikilize, au huna adhabu nikupe adhabu?
Mboneke, adhabu gani ambayo unataka kunipa mimi?
Nataka niwachinje kichwa, nitenganishe.
Tatizo lako wewe masiala mengi haukogi serious.
Niamini.
Okay. Ninakuachia hii kazi na ninaomba ufanye hii kazi ipasavyo. Yaani nataka kitu, yaani hicho kitu ambacho utakifanya uhakikishe ina maana hawatanisahau katika maisha yao yote.
Ah, unasikia, mimi nakupa mbinu wewe, si wamekutendea wewe, mimi nakupa wewe mbinu, wewe ndo wafanye hicho, kwa sababu mimi sio mtenda, wewe ndo mtendewa. Mtenda akitendewa anahisi ameonewa.
Basi sawa Mboneke, unaweza ukaniambia hicho kitu ni nini? Nipe hizo mbinu. Ila Mboneke, hiki kitu ni sahihi.
Sahi eh?
Na kupromise nitafanya vizuri zaidi ya hivyo ambavyo unatarajia. Hawatokaa wakanisahau kwenye maisha yao yote.
I trust you.
Basi sawa Mboneke.
Lazima wache jeraha, kila akiona jeraha wakumbuke nilifanyiwa na nani, si ndio hivyo eh? Hug me.
Sawa Mboneke, nimeshakuelewa, hamna shida. Asante sana.
Aya Shem. Na huko Shem. Ila Black Angel, kwani amekuacha? Mbona una joto zuri? Samahani. Okay, basi tutakutana sawa eh? Kumbe hapa ndo kwako. Ila Black Angel. Okay, see you when you see me.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Baba Juma. Baba Juma. Sasa hizi mume wangu.
Salama tu.
Mbona kinyonge hivyo?
Hamna shida na mambo yangu.
Tuambizane, tushirikiane, kama kuna kitu tusolve wote.
Hamna shida na mambo yangu tu.
Hata kama ningekuwa ni mimi kukataliwa na kaka mchezo, ningeishiwa nguvu.
Unasemaje mwanamke?
Ah, Baba Juma, mimi nilikuwa najiongelesha zangu tu hapa.
Wewe mbona kikakwambia nini?
Mbona kitu mumeongelea saa ngapi hapa mume wangu? Hata kama ningekuwa ni mimi na bado.
Mboneke, kilichokuleta hapa ni nini?
Aisee, Kaina bwana, mi sijaja hapa kwa ubaya. Unasikia, ni vile tu mimi nakupenda. Sio kwamba nakupenda kimapenzi. Kwanza mi sinaga interest na wanawake weupe. Mimi nina interest na wale pale wanawake ambao wana nyama, yaani unakula nyama huku unanyamaza. Ni vile tu wewe umjui Rozi. Yule pale ndo mpenzi wangu ambaye ana nyama nyingi. Tuachane nayo kwanza, sio mada yenyewe hiyo.
Hivi Mboneke, ungekuwa unanipenda ungenifanyia ile varangati ulionifanyia?
Sasa imagine, sasa kweli nimekufanyia lile varangati. Hapa nimefata nini kama sikupendi? Hapa nimefata nini Kaina? Kaina,
Uchonganishi tu ndio ulokuleta hapa.
nisikilize, nimefanya lile varangati. Kote kule nilikuwa nafanya varangati yote ni kwa sababu mimi nakupenda. Unasikia? Haya, unajua nanili Black Angel alichokipanga kule? Unajua Black Angel alichokipanga? Amekipanga kitu kibaya. Atakufanya kitu kibaya Kaina ambacho wewe kwenye maisha yako huwezi usahau. Black Angel amepanga kitu kibaya. He, eti ajui.
Wewe Mboneke.
Na
Kwa hiyo Angel anataka kunifanya nini mimi?
umejuaje? Anataka kufanya kitu kibaya. Anasemeje? Itakuwa fundisho kwa wanawake wote ambao wanatembea na mabwana za watu. Atakuachia kovu ambalo ukiliangalia, yani kwamba hili kovu ukiliona tunajua kwamba nimepewa na Black Angel. Aise, na kuonea huruma Kaina, unaenda kuangamia. Unapotea kwenye hapa ulimwengu. Aise.
Anataka kunifanya nini Angel?
Sasa niwe narudia tena hayo, amekuandalia kitu kibaya. Ndio maana mimi nakupenda, nimekuja kukwambia wewe.
Sasa Mboneke nikwambie, kwani mimi namuogopa Angel? Simuogopi kwa chochote. Tena kamwambie afanye afanyavyo, simuogopi kwa chochote. Yule ni kama mdogo wangu tu.
Wow. Wow. Aware sound. Absolute. Very nice. Excellent. Sasa wewe ndo Kaina nayemjua mimi. Unasikia? Tena wewe kwanza kabla kienjo kadogo, wewe ni mrefu. Tunarudi kwenye Biblia, stori ya Goliati na Daudi. Daudi alikuwa kimoiki na yule pale mwenzake Goliati alikuwa hiki. Lakini nani alipigwa? Alipigwa huyo Goliati mrefu. Na wewe ni mrefu mama yangu, lakini yule utambutua bwana. Mbona nataka nijichanganye. Bwana Black Angel hakuwezi wewe. Unakapiga teke tu. Safi. Sema ajiji jiji.
Ajiji jiji.
Ajojo jojo.
Ajojo jojo.
Black Angel unala la kujibu.
Hana la kujibu. Kwanza bwana wake mwenyewe alianza kunitaka mimi ndo akaenda kwake. Kwanza mimi sishangai.
Mimi nakujua wewe sio kamalaya. Wewe sio kamalaya. Yule pale Black Angel inaonekana ni kamalaya kale.
Ni malaya ndio. Make bwana wake alianza kunitaka mimi.
Kweli? Kwa sababu bwana yake hawezi akachiti kama mke wake achiti mpenzi wake. Tugonge. Aise, kumbe una dimples. Una undugu na umidimpo? Aise.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Kwani wamesikia? Maski.
Na kiukweli yani ni kwamba mi huwa ananifurahisha sana, ila anavyokula utafikiria meno yake sio mabovu.
Yule ndo alivyo mzoea, yaani yuko hivyo hivyo, chami chami.
Ana vituko sana kwa kweli.
Ah, yaani ana vituko vikazi, naona nampenda.
Minashi, mdogo wangu, unajua mimi na wewe ni marafiki eh? Na kuna wakati mwingine inabidi tuzungumze kirafiki kabisa, na huo wakati nafikiri pia ni sasa. Mimi mdogo wangu, kuna vitu sivielewi, yaani naona kabisa kuna jambo fulani haliko sawa.
Kitu gani tena kaka jamani?
Unajua hasira za Zuberi kwa mkazi, yaani ni Yaani anaonekana ni ugomvi, ana ugomvi ambao haueleweki. Yaani anaonekana ana ugomvi fulani wa kina, yaani ugomvi fulani ambao mimi mwenyewe binafsi nimeshindwa kuelewa. Kwa sababu nikimwangalia Mkazi hata akikutana na Zuberi, yeye anakuwa muoga sana. Utakumbuka hata siku zile nilitoka nje, tukatoa nje tukamkuta amebeba bonge la jiwe. Yaani kama halihisi Zuberi yuko hapa. Kwa hiyo unaona kabisa ni kama tatizo au ugomvi wa Mkazi na Zuberi, sosi yake inaweza ikawa kwenye hii familia au kwako.
Kaka bana, kaka bana, ni wasiwasi wako tu. Ujue yule nature ya Mkazi ni mtu tu muoga muoga yani. Na Zuberi naye si unamuona, lakini hamna shida yote kaka bana.
Nisikilize nikwambie Minash. Unajua ukweli siku zote unamweka mtu huru. Na niwe muwazi kwako mdogo wangu. Kama wewe utadhubutu kuniambia mimi ukweli au utadiriki kuniambia mimi ukweli, ni kuahidi kila kitu kitakwenda sawa. Yaani mimi na mimi sitojaribu kuonesha makucha yangu, sijui makali yangu. Nitajaribu tu kukuelewesha kwa usalama, tujue nini tunafanya. Wewe niambie tu ukweli mdogo wangu.
Kaka, kama ambavyo umesema wewe ni mtu mzima, siwezi kukuficha. Acha tu niwe mkweli. Ni kweli, kusema za ukweli, Zuberi na Mkazi hawako sawa. Yaani hawako sawa, hawapatani hata kidogo. Ndo kama vile unavyoona, ndo maana hata Mkazi akimuona Zuberi anakuwa na ile hofu na nini. Ni kweli hawapatani.
Kutokuwa sawa, hata mimi nimekwambia kabisa kwamba nimeona hawako sawa, so ninajua kwamba hawako sawa. Lakini namna ambavyo Mkazi akikutana na Zuberi ana lose confidence. Yaani nagundua kabisa kwamba tatizo, yani akikutana naye kwenye haya mazingira, yani nagundua kabisa tatizo linaweza likawa kwenye nyumba. Mimi ni mtu mzima kama nilivyokuambia, na ninaona kabisa kuna kitu pia unanificha. Alafu ukumbuka, Wewe ni mdogo wangu kipenzi. Niambie bana, hebu niambie ukweli.
Kaka bana. Sawa, acha tu niwe mwazi. Kaka, mimi bana, katika ujana na ukuaji ilitokea niko na mahusiano na Zuberi, lakini nikawa pia na mahusiano na Mkazi at the same time. Kwa hiyo sikuwa lakini nampenda Mkazi, sikuwa nampenda Zuberi na namuamini sana. Hasa katika hivyo hivyo kuendelea huku na mahusiano yangu ya serious na Zuberi, huku na naendelea hivyo kumdanganya danganya Mkazi, ndio ikatokea issue ya ujauzito. Ilipotokea hiyo issue ya ujauzito, basi siku zikawa zinaenda tu na yule Zuberi nikaamini tuko sawa, mpaka siku ambayo nikaja kugundua kumbe Zuberi ameoa. Kweli ile hali kaka iliniumiza sana, iliniumiza, lakini pia nikapata wakati mgumu sana, nisijue hata nini naamua kwa wakati huo. Katika kujaribu kuombaomba ushauri na kuumiza kichwa, basi ndio ikaja wazo, sio sahihi sana, lakini kwa wakati ule kaka nikaona kama ni sahihi. Nikaenda kumpa ule ujauzito Mkazi. Japo fika nilikuwa najua kwamba sio kwake. Hivyo nikaacha mahusiano na Zuberi, nikawa na Mkazi na akawa ananiamini kwamba ujauzito ni wake, analea, tunafurahia. Lakini ni kama bahati haikuwa upande wangu. Zuberi akaja akajua kwamba kumbe namkataa yeye, nimempa ujauzito wake mwanaume mwingine. Ikawa tena ni vita, akaja akafuatilia, akamjua Mkazi, akamtishia amani Mkazi, ikafikia hatua wakapigana. Na mimi pia akanitishia amani, ndio maana hata unaona ikanibidi sasa niachane tena na Mkazi, nirudi kwa Zuberi, kwa sababu ndio baba wa mtoto, lakini pia ni mtu mkorofi. Ni hivyo kaka, yani huo ndio kweli.
Mimi kwanza nikupe pole. Unajua pengine unapita kwenye wakati mgumu sana na unapitishwa kwenye mambo ambayo pengine yamekuzidi umri kabisa, lakini hauna namna ya kufanya.
Mdogo wangu, mimi nikuahidi kila kitu kitaenda sawa na kila kitu kitaisha, kwa sababu mimi nipo hapa na nimekuja kuhakikisha wewe una furaha, so kila kitu kitaisha. Lakini kitu ambacho mimi natamani unisikilize na unielewe ni kwamba sijawahi kumuona Zuberi kama mwanaume sahihi kwako. Yaani natamani wewe na Zuberi mahusiano yenu yaishe kabisa. Yaani kuhusu hicho kiumbe kisiwe sababu. Sisi kama familia tutajua nini cha kufanya.
Sawa kaka.
Haya. Utabasamu sasa. Nasikia kiu. Naomba maji.
Ah, umeanza tabia zako zile za nyumbani.
Mkubwa kumtuma mdogo.
Sawa, sijui nikakupatia.
Nisikilize, unasikia? Ondoka nyumbani kwangu. Mwanangu, ondoka nyumbani, nitakuchapa. Nitakuchapa na hii bakora, unasikia?
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Mimi naondoka hapa ila ninachokitaka.
Mwanangu, nitakuchapa, nitakuvuruga. Unakuja nyumbani kwangu. Mwanangu wewe.
Sikiliza, nimekuwa mimi mpole.
Unataka kula ninapokula mimi?
Naomba nisamee.
Unataka kula ninapokula mimi?
Naomba nisamee.
Alafu wewe ni cameraman?
Hapana, mimi sio Ah, mimi sio recorder.
Wewe ni recorder? Kwani una rekodi? Wewe unavunjisha, unataka kuvunjisha connection yetu, si ndio?
Sawa, naomba nisamee.
Kisa mimi star unataka utrend nini? Unataka kuonekana kwenye TV, nimemrekodi na connection ya star, unataka kurekodi, unataka kuconnection uonekane wewe, si ndio?
Ah, hapana, sikiliza. Nakuomba tu, saizi nimeachana na kila kitu. Mimi nataka simu yangu tu ile. Ukinipa simu yangu, mimi basi kila kitu nimeachana nacho. Unajua ile simu ina kila kitu mwanangu. Ina madili yangu, ina namba za simu. Mimi bila hivyo nakufa mjini hapa. Siwezi nikaishi mwanangu. Mimi naishi kwa ajili ya madili mwanangu. Naomba nisamee.
Nisikilize, unaitwa nani? Sijui dalali, sijui nani, kamalaya, unasikia? Ili hapa eneo sio eneo kwa ajili ya kutoa msaada, sijui kuombaomba, sawa? Na kuomba ondoka, nikifumba macho, nikifumbua, naomba uondoke, simu yako sijui na nini ndani na nini. Mimi ninachojua kwenye simu yako nina connect, kuna video zangu mimi na mpenzi wangu Lozi, mama la mama, kula nyama nyamaza, mtoto na nyama. Nakuomba ondoka, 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 ondoka.
Unajitia jeuri. Sasa nakwambiaje, ile mi simu naipata kivyo vyote, kwa njia yoyote, iwe kihalali iwe kinini, naipata ile simu. Sasa wewe tutajua.
Basi ipate. Basi ipate.
Nitaipata simu.
Utaipata eh?
Yuko nyumbani kwenu hapo, unajiona umetamba.
Mimi nisikilize ndugu yangu, nasikia. Mimi hata ukinikuta njiani, sio kwamba nalinga eti nipo kwangu utawala. Kwanza natupa fimbo, njoo, njoo. Sio kwamba na magani vipi? Wewe mimi nakumudu, unasikia? Wewe mimi nakumudu. Wewe mimi nakumudu. Njoo. Kwanza mimi nakupiga nikiwa ni sina nguo. Mimi nakupiga wewe bila nguo kabisa. Mimi nakumudu. Mimi wewe nakumudu. Unasikia? Njoo. Unadhani mimi hapa nyumbani? Njoo, mimi nakumudu wewe.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kuturn on notification.
Friji langu